إخوة الإسلام والإيمان, ما هي أسماء الأشهر القمرية الإسلامية؟ Ni yapi hasa majina ya miezi 12 ambazo Allah amepata kuzitaja katika Suratu Tauba pale aliposema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi ili kutimiza mwaka mbele ya Allah ni miezi 12. Minha arba'atun hurum, miongoni mwa miezi hii 12 kuna miezi minne mitukufu. Nilipata kuacha challenge hii Ijumaa iliyopita mbele ya macho yenu baada ya kugundua ya kuwa Waislamu wengi tunajua idadi ya miezi ya kizungu, tena kwa kizungu, kuliko idadi au majina ya miezi ya Kiislamu. Tulisema ya kuwa mwezi wa kwanza kabisa katika Uislamu na mwezi unaofungua mwaka unaitwa mwezi wa Al-Muharram, na mwezi wa pili ni Safar, na mwezi wa tatu ni Rabiul Awwal, na mwezi wa nne ni Rabiul Thani, na mwezi wa tano ni Jumadul Awwal, na mwezi wa sita ni Jumadu Thani, na mwezi wa saba ni Rajab, na mwezi wa nane ni Shaaban, na mwezi wa 10 ni Ramadhan, na mwezi wa 11 ni Shawwal, na mwezi wa 11 ni Shawwal, na mwezi wa 10 ni Shawwal, na mwezi wa 11 ni Dhulqa'da, na wa 12 ni Dhulhijja. Kwa hivyo tuna Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumadul Awwal, Jumadul Thani, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Dhulqa'da na Dhulhijja. Na hivi ndivyo nawe Muislamu unatakiwa kuweza kuzitambua kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi tulionao ni mwezi mtukufu kabisa katika miezi minne mitukufu, na huu mwezi ni mwezi wa kwanza, ni Januari ya Kiislamu, na ukajaliwa kuwa ni mwezi wa kwanza na mwezi ambao umeegemezwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni mwezi pekee ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ametuambia ya kuwa huu ni mwezi wa Allah. Jina lake Shahrullahi Almuharram, mwezi wa Allah wa Muharram. Mwanawachuoni Ibn Rajab anasema lamma kana hadha ash-shahru mukhtassan biidafihi ila Allah wa kana as-siyamu min bayni al-a'mali mudafan ila Allah, nasaba an yakhtassa hadha ash-shahru المضاف إلى الله بالعمل المضاف إليه المختص به وهو الصيام. Mwanawachuoni Ibn Rajab Al-Hanbali anatuambia ya kuwa kwa kuwa mwezi huu wa Muharram umehusishwa na kuegemezwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani umeitwa kwa jina hili Shahrullahi Almuharram, mwezi wa Allah wa Muharram. Basi anasema mwezi huu wa Muharram kwa kuwa umehusishwa na kuegemezwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Na funga, ibada ya funga kama funga pia ni ibada iliyohusishwa na kuegemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ushahidi wa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithul qudsi pale aliposema kullu amali ibni adama lahu illa as-sawm, amali zote za wana wa Adam ni za kwao wenyewe isipokuwa funga. Fa innahu li, kwani hakika ya funga ni yangu mimi. Funga ameihusisha kwake, funga ameiegemeza kwake. Wa ana ajazi bihi, nami ndiye mwenye kujua malipo hasa ya funga na mfungaji kwa ujumla. Kwa kuwa mwezi wa Muharram umehusishwa na kuegemezwa kwa Allah, unaitwa mwezi wa Allah. Na kwa kuwa ibada ya funga imehusishwa kwa Allah, ikaegemezwa kwa Allah, inaitwa ni ibada, ni amali ya Allah mwenyewe, japo mwenye kuitenda ni mwana wa Adam. Mwana wa chuoni Ibn Hajar Al-Hanbali anatuambia basi hii ina maana ya kuwa mwezi huu wa Muharram uliohusishwa na kuegemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwezi unaotakiwa hasa kufungwa sana au kufanywa amali hii ya funga iliyohusishwa kwa Allah na kuegemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi kabisa. Waislamu, mnanielewa? Mwezi wa Muharram umeegemezwa kwa Allah, unaitwa mwezi wa Allah. Ibada ya funga imeegemezwa kwa Allah. Allah anasema ni yangu mimi funga. Hii ina maana ya kuwa hii ibada ya funga ambayo ni ya Allah na huu mwezi wa Muharram ambao ni wa Allah, basi hakuna ibada iliyo bora inayotakikana kuletwa kwa wingi ndani ya mwezi huu wa Muharram kama ibada ya funga. Nadhani mtakuwa mmenipata sasa. Waqala al-Imam as-Suyuti rahimahullah, al-Imam as-Suyuti rahimahullah ta'ala, wakati anazungumzia utukufu na ubora na fadhila ya mwezi huu wa kwanza wa Kiislam, mwezi wa Muharram, akasema suiltu lima khussa al-Muharramu biqawlihim shahri llahi duna sa'ir ash-shuhur مع أن فيها ما يساويه من الفضل أو في الفضل أو يزيد عليه كرمضان. Nimepata kuulizwa, mwana wa chuoni huyu Al-Imamu Suyuti rahimahullah anasema nimepata kuulizwa ya kuwa kwa nini mwezi huu wa Muharram upewe heshima hii? Kwa nini mwezi huu wa Muharram upewe fadhila hizi? Kwa nini mwezi huu wa Muharram upewe utukufu huu hadi kufikia kuitwa mwezi wa Allah wa Muharram, wakati kuna miezi ambayo huenda ikaweza kuifikia mwezi huu wa Muharram kwa utukufu na kwa fadhila, bali kuna miezi ambayo inaizidi hata mwezi huu wa Muharram kwa utukufu na fadhila, kama vile mwezi mtukufu wa Ramadhan. Akasema fawajadtu ma yujabu bihi anna hadha al-isma اسم إسلامي دون سائر الشهور، فإن أسماءها كلها على ما كانت عليه في الجاهلية، وكان اسم المحرم في الجاهلية يسمى صفر الأول. Anasema kwa research ndogo niliyoifanya, anasema mwana wa chuoni As-Suyuti, Kwa nini huu mwezi uitwe mwezi wa Allah wa Muharram, ili hali miezi yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala? Anasema nilichogundua, miezi yote 11 zilikuwa zikiitwa kwa majina hayo hayo katika zama za ujahiliya kabla ya ujio wa mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad. Yani miezi yote 11 hadi mwezi huu wa Muharram, hii miezi yote 11 ilikuwa ikiitwa hivyo hivyo. Rajab ilikuwa ikiitwa Rajab, Shaaban ilikuwa ikiitwa Shaaban, Ramadhan ilikuwa ikiitwa Ramadhan, Rabiul Awwal, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Rabiul Thani. Anasema na mwezi wa Muharram pia walikuwa wanaiita Safar al-Awwal. Kwa hiyo walikuwa wakiita Safarul Awwal, Safaru Thani, Rabiul Awwal, Rabiu Thani, Jumadul Awwal, Jumadu Thani. Uislamu ulipokuja na mtume alipokuja, mwezi pekee ambao ameubadilisha jina ni mwezi huu wa Muharram. Badala ya kuitwa Safarul Awwal, mtume akauita mwezi wa Allah wa Muharram kwa amri na wahyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni jitihada ya mwanawachuoni huyu mkubwa kabisa al-Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala, akasema falamma jaa al-islamu sammahu Allahu al-Muharram faudifa ilayhi bihadha al-i'tibar. Uislamu ulipokuja Allah akaubadilisha mwezi huu peke yake akauita mwezi wa Allah wa Muharram badala ya kuitwa Safar al-Awwal. Ikhwata al-islami wal-iman, ahbaba rasulillah, nipotokea Ijumaa iliyopita mpaka Ijumaa hii ya leo, nataka uelewe utukufu na nataka uelewe ubora wa mwezi wa kwanza kabisa katika Uislamu, mwezi wa Al-Muharram. Imekuja hadithi iliyo sahihi kabisa aliyoipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 1982, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala afdalu siyami ba'da ramadana shahrullahi al-Muharram. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema funga iliyo bora kabisa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, funga iliyo bora kabisa ni kufunga ndani ya mwezi huu wa Allah wa Muharram. Bado haujapata picha tu Muislamu ya kuwa mwezi huu wa Muharram kama kuna mwezi ambao unaweza ukauzidi kwa utukufu na fadhila na ubora ni mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake tu, na hakuna funga iliyo bora ndani ya miezi yote baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama funga inayofungwa ndani ya mwezi huu wa Al-Muharram. يقول الإمام القرطبي رحمه الله تعالى: إنما كان صوم المحرم أفضل الصيام من أجل أنه أول السنة المستأنفة، فكان استفتاحها بالصوم الذي هو أفضل الأعمال. أنا سامنا وتشون الإمام القرطبي، hakika si vinginevyo funga ndani ya mwezi wa Muharram kujaliwa kuwa ni funga bora baada ya funga ya Ramadhani. Sababu anasema kwa sababu mwezi wa Muharram ni ufunguo na ni kianzio cha mwaka wa Kiislamu. Mwaka wa Kiislamu, mwaka mpya, Januari yetu ni mwezi wa Muharram, ni mwezi mtukufu, na Disemba yetu ni mwezi wa Dhulhijja, ni mwezi mtukufu. Tunaumaliza mwaka kwa mwezi mtukufu Na tunauanza mwaka kwa mwezi mtukufu. Anasema kitendo cha kujaliwa na Allah funga ya mwezi wa Muharram kuwa ni funga bora baada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, hii ni maana yake hasa huu ni mwezi wa kwanza katika Uislamu, na ni kheri na ni ubora ulioje kwa Muislamu akauanza mwaka kwa ibada ya funga, ibada ambayo Allah anasema ni ya kwake yeye na yeye peke yake ndiye mwenye kujua ubora na utukufu na fadhila na hata malipo yake. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, imekuja hadithi iliyo sahihi tena katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 1163, hadithi iliyopokelewa na yule yule bingwa wa mapokezi ya hadithi katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah, anasema suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ayu salati afdalu ba'da al-maktuba wa ayu siyami afdalu ba'da shahri Ramadan. Alipata kuulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kuwa Mtume wa Allah, tuambie, tukhabarishe, tufaidishe ya kuwa swala ipi ambayo ni bora zaidi mbele ya Allah baada ya sala za faradhi, na funga ipi ambayo ni funga bora kabisa nambari moja baada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kipi alichokisema na kipi alichokijibu? Ni swala gani hasa inayoshika nambari moja kwa utukufu baada ya sala za faradhi, sala tano, na ni funga ipi inayoshika nambari moja kwa utukufu kabisa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan? Kipi alichokisema na kipi alichokijibu na kipi kilichojiri? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Kipi alichokisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kipi alichokijibu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Qala bikulli fasahatin wa bikulli balaghatin wa bifamin wadihin, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akajibu kwa ufasaha wa hali ya juu, akajibu kwa kinywa kipana kabisa, kwa balagha ya hali ya juu, akasema afdalu salati, sala iliyo bora nambari moja kabisa, baada almaktubati, baada ya sala za faradhi, as-salatu fi jawfi al-layl, sala za usiku. Na Allah anathibitisha hilo katika Suratul Isra pale alipomwambia wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa minal layli, na usiku takapofika, fatahajjad bihi, amka usali sala ya tahajjud, kisimamo chako kirefushe kwa kusoma Qur'ani tukufu. Qur'ani ndiyo iwe cha kusimamia katika sala zako za tahajjud. Nafilatan laka, hiyo ni sunna kwako wala sio faradhi. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, huenda ukishikamana na ibada hiyo ya tahajjud, hiyo siku ya Kiyama, siku ya siku, Mola wako akakufufua katika pahala pazuri kabisa. Kisha akasema wa afdalu siyami ba'da Ramadan, na funga iliyo bora kabisa baada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadan, shahrullahi almuharram, kufunga ndani ya mwezi huu wa Allah, mwezi wa Muharram. Ndugu zangu, katika mwezi wa Muharram kuna funga adhimu adimu kabisa, funga ya siku ya 10, al-yaumu al-ashir, siku ya 10, funga iliyopata jina la Ashura. Katika hadithi ya Abu Qatada radhiyallahu anhu wa ardah, anatuambia Abu Qatada amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, saumu Ashura, funga ya Ashura, yukaffiru sanata almadiyata, hufuta madhambi ya mwaka uliopita. Wa saumu Arafa, na funga ya Arafa, yukaffiru as-sanataini au yukaffiru sanataini, hufuta madhambi ya miaka miwili, almadiyata walmustaqbala, mwaka uliopita na mwaka ujao. Arafa hufuta madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao, na Ashura hufuta mwaka uliopita peke yake, siku ya 10 katika mwezi wa Muharram, ambapo ilikuwa ni siku ya jana, siku ya Alhamis. Na imekuja katika hii, ipo katika Sunan ya An-Nasai Al-Kubra, imekuja katika Sahihu Al-Bukhari na Sahihu Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu wa arda, anasema ma raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yataharra siyama yawmin faddalahu ala ghayrihi illa hadha al-yawm, ay yawm au ay yawm Ashura wa hadha ash-shahru ay shahri Ramadan al-Mubarak. Abdullah ibn Abbas anasema sijapatapo kuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiutafuta, akifanya jitihada ya kujipanga na kuutafuta na kuusubiri kwa ham funga ambayo ameifadhilisha kweli kweli kuliko funga zote, kama funga hii ya siku ya Ashura, kufunga ndani ya mwezi huu mtukufu wa Muharram, na kama funga za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, nataka sasa nihitimishe khutba yangu kwa kusema haya yafuatayo. Limadha sama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Ashura? ولماذا سن النبي صلى الله عليه وسلم لأمته صيامه؟ Kwa nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alifunga siku ya Ashura? Na kwa nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amejalia funga ya Ashura kuwa sunna kwa umma wake kwa ujumla? Hapa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, Mtume kama Mtume alifunga siku ya Ashura katika uhai wake, na akatuagiza sote na kutusunia ya kuwa hii ni funga tukufu kabisa, tusiache kuifunga. Na akathubutu kusema, nikijaliwa mwaka ujao kuwa hai, nitaanza kufunga siku ya 9 na ya 10 ili kujitofautisha na Mayahudi. Kwa nini? Abdullahi Ibn Abbas radhiyallahu anhu wa arda anatuambia, qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almadinata faraa alyahuda yasumuna yawma ashura faqala ma hadha alyawm alladhi tasumun qalu hadha yawmun salih hadha yawmun najja Allahu azza wa jalla fihi bani Israila min aduwwihim fasamahu Musa alayhi salam faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ana ahaqqu bi Musa minkum fasamahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa amara bisiyamihi.
Abdullah ibn Abbas anasema alikuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Madina, akawakuta Mayahudi wana desturi ya kufunga siku ya 10 katika mwezi huu wa Al-Muharram, siku ya Ashura. Akawauliza, hii ni siku gani mnayoienzi kiasi hicho na mnafunga ndani yake? Wakasema, hii ni siku tukufu, hii ni siku njema. Wakaongezea wakasema, hii ni siku ambayo Allah amewaokoa wana wa Israeli na kumwangamiza adui wao Firauni. Hii ndio siku ambayo Allah amemuokoa Nabii Musa na watu wake alionao katika wana wa Israeli na kumwangamiza adui wao mkongwe kabisa, mkaidi kabisa, tena gaidi mkubwa kabisa Firaun alayhi min Allahi ma yastahiqu min al-la'ain. Kisha akasema, na Musa alikuwa na desturi ya kufunga siku kama ya leo kumshukuru Allah kwa ushindi aliyompa na kumwangamiza adui wake Firauni. Mtume hapo ndipo aliposema, ikiwa hivi ndivyo ilivyo, basi tambueni ya kuwa mimi nina haki zaidi kwa Musa kuliko nyie. Kwanza ndugu yangu nabii na mtume mwenzangu, pili ni Muislamu mwenzangu. Mtume naye akaanza kufunga katika siku ya Ashura na kuamrisha masahaba zake wawe wenye kuanza kuifunga. Ndugu zangu, katika siku ya Ashura kumepata kutokea matukio mengi kabisa katika historia ya Uislamu. Pamoja na matukio yote hayo, hakuna pahala tumeagizwa kuitukuza siku hiyo na kufunga ndani yake siku hiyo kwa ajili ya tukio lolote lile katika matukio yote yaliyopata kutokea ndani ya siku ya Ashura, isipokuwa tumeagizwa na kusuniwa na kuambiwa ya kuwa tufunge siku hiyo kwa sababu kuu moja tu, nayo ni siku ambayo Allah amemwokoa Nabii Musa alayhi salam na kumwangamiza Firaun alayhi min Allahi ma yastahiqu min al-la'ain. Lakini leo tunaona historia ikipotoshwa ya kwamba siku ya Ashura tukio lake kubwa kabisa ni kwa sababu ni siku ambayo ameuawa mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Sayyiduna Al-Husayn radhiyallahu anhu wa ardah. Kuna watu wanaienzi hii siku kwa sababu wanakwambia aliuawa Sayyiduna Al-Husayn ndani ya siku hiyo. Kwanza nataka Waislamu tambue ya kuwa Husayn ni mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad, ni mtukufu katika watukufu, nasi tunampenda mapenzi ya dhati kabisa, lakini mapenzi yetu kwa Al-Husayn na Alul Baiti kwa ujumla haiwezi kutupelekea kuwakashifu na kuwadhalilisha na kuwatukana wake wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa ujumla. Sisi ni watu ummatun wasatiyah, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, na hivi ndivyo tumekujalieni kuwa nyinyi ni umma wa kati kwa kati. Wala sisi hatuwezi kufurahia kuuawa kwa mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad. Na waliouawa katika Uislamu ni wengi mno. Sayyiduna Al-Hamza Ammul Habib, Hamza ammi yake na Bwana Mtume Muhammad katika Bani Hashim, ukoo wa Bwana Mtume Muhammad. Kwa lugha nyepesi ya Kiswahili ni baba yake na Mtume Muhammad. Aliuawa katika maidan ya Uhud, alipasuliwa tumbo, moja ya riwaya, Maini yake kuliwa. Lakini hatujaelekezwa pahala popote. Kila inapofika kifo cha Hamza au kifo cha Bwana Mtume au kifo cha Sayyiduna Al-Hussein au kifo cha Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, imlaqu al-Islami wa faruqu hadhihi al-umma, amechomwa kisu mara 6 hadi 7 katika sala ya alfajiri, kisu kilichojazwa ndani yake sumu, akiwa imamu katika mihrabu ya Bwana Mtume Muhammad. Tunalaani vifo vyote hivyo, lakini hakuna pahala tumeelekezwa sisi ikifika siku ile husika ya kuuawa kwa fulani na fulani na mwingine na mwingine, basi tuvae mavazi meusi tuomboleze. Uislamu unakataza kuomboleza. Mtume anasema laisa minna man daraba alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bida'wa aljahiliya, hayuko pamoja na mimi yule atakayejipiga mashavu yake na akachana nguo zake na akaomboleza maombolezo ya kijahilia kwa sababu ya kifo cha mtu. Hilo halipo katika Uislamu. Bali Mtume anasema anayemwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho asiendeleze msiba zaidi ya siku 3, isipokuwa mke ana haki ya kumhuzunikia mume wake miezi 4 na siku 10. Kwa hiyo sisi Waislamu tunasema historia ya funga ya Ashura ilikwepo tangia zama za Mtume Muhammad, kabla ya hata ya kufa na kuuawa mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad. Hakuna mahusiano baina ya funga ya Ashura na kifo cha Sayyiduna Al-Hussein radhiyallahu anhu wa ardah. Namuita Sayyiduna kwa sababu ni Sayyiduna kweli, na masahaba wote ni masada wetu kweli kabisa. Kwa ndugu zangu Waislamu, hilo naomba mulifahamu, na muda wangu hauniruhusu sana kulichambua hilo. Mimi nataka nikusomee aya mbili tu ndani ya Qur'ani tukufu, aya zinazothibitisha Firauni aliangamizwa na aligharakishwa ndani ya bahari, na ndio siku ambayo anaangamia Firauni na kwisha kabisa. Hiyo ilikuwa ni siku ya 10 ya Al-Muharram. Mayahudi walikuwa wakienzi, na Mtume na yeye akawa anaienzi na kufunga ndani yake, na akasema hii ni funga ya shukrani, kumshukuru Allah kwa kumpa ushindi nabii mwenzake, Muislamu mwenzake, nabii wetu Musa alayhi salam. Waislamu, kwa ikhtisari ya hali ya juu katika suratu Shuara Allah anaeleza, anasema falamma taraa aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Na pindi yalipoonana majeshi mawili, maana Musa aliambiwa usiku wa manane, faasri biahlika biqita'in min al-layl faasri biibadi layla. Aya ziko nyingi zinazoelezea safiri usiku wa manane, Firaun na majeshi yake wamepanga yale walioyapanga juu yako. Alipokimbia Musa na watu wake, na ana usafiri dhaifu, wenzake wana mausafiri ya kimataifa, mafarasi, mangamia, manini manini, na huyu anakimbia. Mwisho ndugu zangu, Musa anagota kwenye bahari. Firaun anakuja na jeshi lake kubwa kabisa. Watu wa Musa hawakuwa na imani ya kisawasawa, wakasema inna la mudrakun, hakika sisi tumekwisha kamatwa, wameshatudiriki, wameshatushika. Lakini angalia Musa akasema kalla, la hasha, sivyo mnavyofikiria. Inna ma'iya, hakika mie yuko pamoja nami Rabbi, Mola wangu mlezi, sayahdin, ataniongoza yeye namna ya kupenya leo katika njia hii. Kwa nini asisema inna maana? Mbona asiwaambie msiwe na papara?
Msiwe na mashaka, mko na nabii, Mola wetu yuko pamoja na sisi sote kwa ujumla. Hakusema kwa sababu wao hawakumkubali Allah ukweli wa kumkubali 100% na hawakuwa na imani juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Musa akasema kalla, sivyo, inna ma'iya, hakika ninaye mimi Rabbi, Mola wangu mlezi, sayahdin, ataniongoza njia leo. Waislamu, kilichofuata hapa Allah anasema fa auhaina ila Musa, tukampelekea wahi Musa. Manake ni papo kwa papo, tit for tat. Jibril kamanda mkuu ameteremka, anamwambia nini Musa? Maka ushagota kwenye ukuta, unapenya wapi? Na jamaa wanakuja wapi? Ukisema unajitosa kwenye bahari huwezi kupiga mbizi shekhe, umekwapa panga la Firauni utakufa kwa maji. Faauhaina ila Musa, tukampa wahi, tukampelekea wahi Musa, anidrib biasaka albahra, ichape bahari kwa fimbo lako we Musa. Angalia muujiza. Ndio maana mimi siku zote napenda kumfagilia Allah, napenda kumwita bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Ukishikamana na bingwa wa mabingwa hakuna atakayekuweza katika ulimwengu huu. Wanadamu wanatumia nguvu zao, tuna silaha zao na mbinu zao, lakini wewe mkamate yeye peke yake tu. Ukishamshika yeye, mwachie yeye, ana majeshi aina nyingi sana ya kuangamiza waja wake. Alafu kilichotokea ndugu zangu, alipoichapa bahari, fanfalaqa fakana kullu firqin katawdi alazim. Anaambiwa Musa, ichape bahari, ipige bahari kwa fimbo lako. Baada ya kuipiga, basi ikatengana bahari, ikawa kila sehemu kama mlima mkubwa. Wanawachuoni wa sira wanaeleza kwa kuwa walikuwa makabila 12, njia zilipatikana 12, kila kabila ipite katika njia yake. Maana walikuwa na visokoro kwino, wao kwa wao wanabaguana kikabila na kiukoo. Allah akaona isiwe taabu njia moja, mimi nina uwezo na ipasua bahari mara 12, piteni kila ukoo na njia yake. Kisha Allah anasema wa azlafna thamma al-akharin, na tukawajongeza hapo wale wengine. Wa anjaina Musa wa man ma'ahu ajma'in, na tukawaokoa Musa na wale waliokuwa pamoja naye wote. Thumma aghraqna al-akharin, kisha tukawaangamiza hao wengine waliosalia. Fikiria, bahari imekauka, chini kumekauka, kuna matope, wamepita. Firauni baada ya kujua kwamba badala ya kujiongeza akasema, maana anajua ndani ya nafsi yake kwamba yeye sio Mungu, yeye ni msanii tu, anawadanganya watu na kuwachezea akili. Pale ilitakiwa aseme bwana, huu ni muujiza, mimi siwezi, tubaki hapa hapa. Lakini akajifanya kwamba twendeni, na wao wakapita. Ndugu zangu, bahari ikawaangamiza. Nataka nimalizie kwa 90 mpaka 92 suratu Yusuf. Katika suratu Yunus Allah anasema wajawazna bibani Israila al-bahr فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Allah anasema na tukawavusha baharini, tukawavusha bahari wana wa Israeli, wakawafuata Firauni na majeshi yake kwa dhulma na uadui. Hatta idha adrakahu algharaqu, hatta alipotaka kuzama Firauni, Jibril alayhi salam akaja akambeba kwanza, kumkomoa kidogo, kumuumiza roho.
Jibril ana mbawa 600, mbawa 600, akambeba kwa ncha ya mbawa zake, akamwambia unasemaje? Ana rabbukumul a'la, wewe ndio Mungu mkuu, unasemaje? Akaanza kujitetea. Jeuri ni jeuri tu, na aliyepigwa muhuri moyoni kapigwa tu. Ndugu zangu, angalia spichi yake. Alipoona ukweli, akamwona Jibril, akaona anaangamia kwenye maji, akasema amantu, hivi sasa nimemwamini yule ambaye wamemwamini wana wa Israeli. Baada ya kusema la ilaha illa Allah, anasema hivi sasa nimeamini ya kuwa hapana mola isipokuwa yule ambaye wana wa Israeli wamemwamini, wa ana minal muslimin, na kuanzia sasa mie jamani ni Muislamu. Angalia Jibril anamjibu nini kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, alana waqad asaita, ala, hivi sasa ndio nasema hayo, ili hali ulikwisha asi kabla. Waqad asaita qablu wa kunta min almufsidin, uliasi sana kabla ya hapo, ulikuwa mfisadi mkubwa sana kabla ya hapo. Ndipo Jibril akamwambia bye bye baba, unaangamia. Akamwacha. Amekula maji ya kutosha, watu wake wote wameliwa na samaki kasoro yeye. Allah anasema falyauma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, basi leo tutakuokoa kwa mwili wako ili upate kuwa ishara na alama kwa wale au kwa ajili ya wale walio nyuma yako. Mwili wake kwabakishwa ili uweze kuwa historia na mazingatio kwa wale waliokuja. Hakuna nabii ambaye historia yake imetajwa kwa wingi ndani ya Qur'ani tukufu nambari moja kama Nabii Musa alayhi salam. Siku aliyopewa ushindi na siku aliyoangamizwa Firaun ilikuwa ni siku ya 10 ya Al-Muharram, siku ya jana. Nasi tunafunga kwa kumshukuru Allah kwa kumpa ushindi mtume wake, nabii wake, na kumwangamiza adui katika maadui wakubwa kabisa wa Uislamu, Firaun. Allah subhanahu wa ta'ala amlaani huko aliko, na hakuna vinginevyo. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ruddana ila al-islam raddan jamila wa ruddana ila al-Qur'ani was-sunnati raddan jamila. Allahumma man arada bina wa biislamina wa bida'awatina su'an fa ashghilhu fi nafsihi ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم أنت تعلم أعداءنا جميعا، اللهم أنت تعلم أعداءنا من الجن والإنس عددا، فاقتلهم اللهم بددا ولا تبق منهم أحدا، وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.